Rais William Ruto sasa ametoa onyo kwa wanaopanga kuandamana, akisema kuwa atapambana na wale wanaotishia kuleta vurugu nchini.
Naam, akizungumza katika ibada katika kaunti ya Nandi, Rais amemsuta kinara wa Azimio Raila Odinga kwa kile anasema ni tabia yake ya kupenda maandamano.
Na kama Laura Otieno anavyoarifu, rais amewataka Wakenya kuendelea na shughuli zao hapo kesho.
Or religions and all.
Ikiwa zimesalia saa chache kabla ya kuandaliwa kwa maandamano ya muungano wa Azimio la Umoja, Rais William Ruto sasa amenoa kucha na kuahidi kuwa atakabiliana ipasavyo na kinara wa Azimio na wenzake wanaopania kuleta vurugu nchini.
And allow. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Maandamano
Akizungumza katika ibada ya shukrani kwenye uga wa Kapsabet, kaunti ya Nandi, Jumapili asubuhi, Rais Ruto alimsuta Odinga kwa kuwahadaa Wakenya kushiriki maandamano ilhali analenga kutumia nafasi hiyo kujinufaisha mwenyewe.
hana sababu yeyote. Hii maandamano na fujo na vita ni ya kuharibu mali ya wananchi, kwa sababu hiyo ndio sera yake, hiyo ndio filosofia yake.
Aidha, Rais alimkashifu Odinga kwa hali ngumu ya maisha ya sasa, akisema kuwa alishiriki pakubwa katika kudorora kwa uchumi wa taifa.
Shilingi bilioni 34 ambayo ilikuwa ya subsidy in the last one year ilipotea. Kwanza mtujibu, hiyo pesa mlipeleka wapi?
Huyu rais wetu ako na mpango, ako na maono, and we are going places. Watu wanatupigia kelele, wenye kuharibu Kenya ni hawa.
Tulikubaliana na nyinyi.
Rais Ruto aidha aliwarai Wakenya kuipa serikali yake muda ili kutimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni, ikiwemo ni pamoja na masuala ya kukabiliana na utovu wa usalama kaskazini mwa nchi na pia kuimarisha kilimo kwa kutoa ruzuku ya mbolea. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Allow those who have